Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, tuendelea kuangalia tiba kupitia Qur'ani, tunajitibu kupitia kitabu chetu Qur'anul Karim. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kipindi kizito sana, kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mtihani katika dunia, akateremsha maradhi hatari sana, maradhi ya corona, maradhi ambayo yanapukutisha watu na kuweka katika mitihani ya maradhi. Hivyo ni jukumu letu sasa kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kujitathmini kwa yale tuliyofanya. Je, yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au vipi? Ikiwa binadamu tunaweza kupata mitihani kidogo tu ikatusumbua, hali ya kuwa mtatuzi yupo, kwa nini tusirejee kwake? Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa mtihani, lengo lake turejee kwake, kama tulivyoongea katika darasa zilizotangulia. Chukulia kwamba wewe una mtoto wako, mtoto ambaye unampenda sana na unatamani mtoto huyu afate maamrisho yako na afate yale ambayo unayataka na aache usiyoyataka, lakini hasikii. Utatumia kila aina ya njia, utampa paka adhabu. Utaanza na zawadi, hataki, utampa adhabu, adhabu mpaka inafikia hatua sasa unaweza kumpa adhabu ambazo mpaka mwenyewe ukifikiria unaumia, lakini mtoto hasikii. Lakini lengo lako si kumwadhibu, kumuumiza. Lengo lako unataka arejee katika mstari na kufata maamrisho yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotupa mitihani si kwamba hatupendi, la, ila anataka turejee, la'allahum yarji'un, kama tulivyoelezea katika darasa za nyuma. Katika Sura Al-Jinn aya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea akisema, waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu 'adhaban sa'ada. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na mtu ambaye atakayejitenga akajiweka mbali na dhikri ya Mola wake na ujumbe wa Mola wake, Mungu anasema tutampa mtu huyo adhaban saada, yaslukuhu adhaban saada, tutampa adhabu yenye kuendelea, yani adhabu itakuwa inaendelea kidogo kidogo mpaka mtu huyo akae sawa. Kwa hiyo tujitathmini na tuone, je, tuliteleza wapi ili tuweze kukaa sawa. Tuone kwamba maradhi haya kwetu sisi ni fundisho, na maradhi mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa. Tulisema katika darasa leo tutaelezea madhambi makubwa yenye kuangamiza. Madhambi yako mengi, tutaongelea baadhi ambayo Mtume sallam ameyataja katika hadithi, kayakusanya madhambi saba pamoja, akaita ni madhambi yenye kuangamiza. Ili madhambi haya sasa, kama upo katika moja madhambi haya, rejea kwa Mwenyezi Mungu, tubia, jisafishe, kisha inua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kututeremshia rehma katika dunia hii na kupokea toba zetu. Hadithi ipokewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwiradhi, anasema Abu Huraira, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah, wama hunna? Masahaba wakasema, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni madhambi gani hayo sisi hatuyajui? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, ashirku billah, dhambi la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashirku billah ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana msaidizi au kuona kwamba kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kama anavyofanya Allah, kinaweza kukunusuru kinyume na Allah. Sasa tujiangalie, je, sisi katika dhambi hiyo hatumo? Je, hauna unayemwamini kwamba ana uwezo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, huamini majini? Je, huamini wewe matambiko? Je, huamini mahirizi? Je, huamini? Jiangalie, jichuje. Kama upo katika hilo, jisijitoe, urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya pili, Mtume akasema wasihru, na uchawi. Uchawi umeenea, hakuna asiyejua uchawi. Kama hujua kuufanya kwa kuusikia, unausikia. Basi kama wewe unafanya uchawi au unasaidizana na wachawi au unasaidia wachawi au unakwenda kwa wachawi kuwafanyia uchawi watu wengine, jivue haraka, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupokea toba zako, aweze kupokea dua zako, aweze kutunusuru na kutundia maradhi tulionayo katika dunia yetu hii. Dhambi ya tatu, Mtume akasema wa qatlu nafs, na kuua. Kuua kwa kukusudia. Kuna kuua Ambako si kwa kukusudia, kwa bahati mbaya kuna hukumu yake, lakini kuua huku, kuua kwa kudhamiria kwa aina yoyote kusababisha kutoka nafsi ya mtu mwingine, basi ni katika madhambi makubwa. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, omba toba sawa sawa, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aklu riba, na kula riba. Riba ni hatari sana sana sana. Tukipata fursa tutaongelea na yenyewe mlango wake haswa wa riba. Riba leo inaitafuna dunia. Jiepushe na riba hata kama ndogo vipi. Leo hii tunakula riba, kuna insurance, kuna madude gani? Hatari, jitoe huko, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala useme kwamba innamal bai'u mithlu riba, kama alivyosema waliokufuru kwamba biashara ni kama riba. Achana nayo riba, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aklu mala al-yatim, kula mali za mayatima. Leo hii watu wanadhulumu mayatima, wamepewa dhima waiangalie, wanakula mali za yatima. Ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea kwa ukali wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, msikurubie, sio msile, msikurubie mali za mayatima isipokuwa kwa vile vyenye wema. Yani kama umepewa usimamizi kusimamia mali za mayatima, basi tumia kwa kadri ya haja, sio unafula fu zote. Wakiwa wakubwa hawakuti mali za wazazi wao. Aklu mali al-yatim, kula mali za mayatima. Na vile vile tutaiwekea mada yake maalum tuiongelee. Watawalli yawm az-zahf, na kukimbia siku ya mapambano. Imeshasimama vita kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Vita yenyewe hii ambaye kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakimbia katika uwanja wa vita. Ingine akasema Mtume sallam, wa qadhfi almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwachafua kina mama. Angalia Mwenyezi Mungu jinsi anavyowapenda wanawake, kuwachafua kina mama kwa kuwapa sifa mbaya za zinaa na uchafu. Mwanamke ambaye anajistiri, sio mwanamke mwingine, mwanamke ambaye anajistiri, almu'minat, ambaye ni muumini tena muhsina, anajistiri, anajizuia na machafu, ukasema kwamba yule mzinzi, yule yuko hivi, yuko hivi. Mtu huyu ni anapewa adhabu ya kutandikwa bakora 80 mpaka alete mashahidi 4. Kama hakuna, ametenda jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndakana toba. Wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.